Mwanafunzi mmoja aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Msimbati iliyopo wilaya ya Mtwara amemwandikia barua mkuu wa shule hiyo ya kukataa kusoma shule. Mkuu wa shule hiyo Mwalimu Hamisi Sadala akizungumza kwenye kikao kazi kilichowakutanisha walimu wa shule za msingi na sekondari halmashauri ya wilaya ya Mtwara amethibitisha kupokea barua hiyo na kusema alikabidhiwa barua hiyo tarehe 22 ya mwezi wa pili usiku kutoka kwa mwanafunzi huyo. Sadala amesema mtoto huyo ameandika barua hiyo akiwa na wazazi wake, baba na mama, ambao wote wanafahamu kuwa mtoto wao ameandika barua ya kukataa shule, lakini hawakuchukua hatua yoyote ile na badala yake wameridhika na hatua aliyochukua mtoto huyo. Amefafanua kwa kina kuwa kuna vijana walitakiwa kuanza kidato cha kwanza mwaka jana na mwaka huu kuingia kidato cha pili hawakuripoti shule kwa kipindi hicho ambacho kwa sasa wanajishughulisha na masuala ya uvuvi pwani, jambo ambalo limemvutia kijana huyo na kwenda kujiunga na vijana hao. Mwalimu Sadala amesema kaka wa kijana huyo anasoma kidato cha pili katika shule hiyo, na alipoulizwa na mkuu huyo wa shule kwa nini mdogo wako hataki kusoma, akasema mdogo wake anapenda kuvua samaki, kwa kuwa kuna vijana wenzake wanajishughulisha na shughuli hizo za uvuvi. This is Buchosa Online TV, endelea kusubscribe. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza rasmi kumuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuchukua nafasi ya urais baada ya uchaguzi wa urais wa Agasti 9. Rais Kenyatta amewataka wanaomuunga mkono kuungana na Odinga katika uchaguzi huu na kusema kuwa kiongozi huyo analipenda taifa lake kutoka moyoni. Amesema Odinga anajua nchi inaelekea wapi, kwa hiyo atahisi amani kumwachia nchi. Hii itakuwa mara ya tano kwa Odinga kugombea urais na inaaminika kwamba itakuwa mara yake ya mwisho kugombea urais nchini Kenya. Kufuatia tamko hilo la Rais Kenyatta, naibu rais wa sasa wa taifa hilo William Ruto anaonekana kuwekwa kando, ingawa pia ametangaza kugombea urais kupitia muungano wa United Democratic Alliance. This is Buchosa Online TV.